Pengine anaweza kapangiwa na mpinzani ambaye atakuwa na ahueni kwa upande wao. Tuambie namna ambayo umetizama Simba Sports, unaona wanakwenda kufanya maajabu msimu huu?
Hakika kwa sababu wanasimba wana deni kubwa sana. Wachezaji wa Simba wana deni kubwa sana na management kwa ujumla, kwa sababu ni robo fainali tano ambazo zote wameishia robo fainali. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi wa kuweza kuona kwamba lile neno la Simba Giant Afrika, Giant Afrika, hakuna ugiant. Simba hakuna ugiant Afrika. Hakunaga giant anaishaga robo finali. Hakuna. Zilikuwa ni siasa tu. Giant anaisha robo finali, hakuna kitu kama hicho. Sasa ili kweli wathibitishe wao ni magiant barani Afrika, wakachukua ubingwa au kufika finali.
Okay.
Lakini vinginevyo zitakuwa ni siasa tu.
Kwa lile jina wanaojiita wao ni wakubwa.
Zitakuwa ni siasa. Ni siasa tu. Ukubwa upi? Yaani tuseme Simba Giant ara Berkane, Zamalek nao tuwahitaje. Yanga Afrika tuwahitaji ambao walifika finali msimu uliopita Confederation tuwahitaje. Yaani kama unasema Simba Giant, Simba ni mabingwa wa kuokota pointi tu kwa kafu, lakini sio giant.
Simba?
Ni mabingwa wa kuokota pointi.
Kafu.
Robo finali kurudi chini huko. Si ndio? Ndio maana nasema huu ndio msimu wa kututhibitishia kwamba wao wana ubora, wao wanautaka ugiant, lakini Simba sio giant barani Afrika. Utakuwa ni mtu wa ovyo sana ukisema Simba ni giant barani Afrika. Kwa kitu gani? Wewe kuna giant anaisha robo finali?
Unaiona Simba? Hakuna.
Wewe utakuwa ni mtu wa ovyo kabisa.
Giant
Haiwezekani. Giant anaisha robo finali. Huu ndio muda sahihi Simba inatakiwa kuutaka ugiant kufika finali na kuchukua ndoo. Hakuna giant anaisha robo finali shekhe. Hakuna. Hakuna. Haya ni maajabu yako Tanzania tu. Haya ni maajabu ambayo yako Tanzania, maskini ya Mungu. Mtu anajitapa kwamba Simba ni giant ya Afrika kwa kitu gani?
Robo finali si.
Alafu hakuna giant wa hovyo namna hiyo. Hakunaga.
Sawa.
Giant anakwenda kuchukua ubingwa. Giant, sifa ya giant. Hivi tunaelewa kweli mara giant?
Labda waambie wakusikie.
Ni yani giant tuseme ni yani ni mtu au ni timu ambayo kama Ahly vile waandamizi katika mashindano na kufanikiwa kutimiza malengo yao.
Sawa sawa. Hao ndo majibu.
Tunasema giant, yes, Esperance de Tunis, giant si nani. She, giant robo finali haiwezekani. Hivi ni vituko katika soka la Tanzania. Na huu ndio muda sasa wa kuweza kukemea haya mambo ya siasa za hovyo.
Sawa sawa.
Kusema kwamba Simba giant barani Afrika kwa kitu gani? Haiwezekani. Ila muda huu ndio muda sahihi wa wao sasa kutaka ugiant. Ili Simba iwe giant ifike finali. Hakunaga giant robo finali shekhe. Hakuna. Haya maajabu yako Tanzania tu.
Sawa.
Yes.
Umemtizama vipi Elia Mpanzu jana? Shughuli kama vile ilikuwa imempalia lakini alitoa assist.
Yeah. Bado namuona Nabii Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye anahitaji sana kuwa na utulivu zaidi, lakini si mchezaji wa kawaida kwamba useme hadeserve kucheza Simba Sports Club. Ana kitu na atafika mbali. Nadhani kilichobaki ni kwenda alikoenda Lionel Ateba ili apate utulivu zaidi.
Alikwenda?
Alikoenda kuombewa Ateba naye aende, lakini ni mchezaji mzuri sana kwangu mimi.
Na Mpanzu naye.
Nabii Elia Mpanzu alikoenda Ateba naye aende, lakini ni mchezaji mzuri. Na niwaambie, siku Nabii Elia Mpanzu akifunga goli moja, sitaki kesi. Nawaambie ni mapema.
Utaki?
Siku Nabii Elia Mpanzu akiscore goli moja, sitaki kesi. Atakuja kusumbua watu sana hapa. Siku ikitokea amefunga goli alafu kabla ya mechi ya Young Africans, sitaki kesi. Sitaki kesi, natoa onyo mapema chuma cha Mjerumani. Yule ni mchezaji mzuri, tuache ule utani. Mpanzu ni mchezaji mzuri. Licha kwa watu wengi wataka afunge kanzu dalizi tobo na kadhalika. Lakini kile kitu anacho. Lakini ile password ya kuscore tu, si ndio? Ni muda sasa hivi Ateba kumwambia nilikoenda mimi twende na wewe. Kuna kitu hakiko sawa. Amekosa tu utulivu, lakini ni mtu ana kitu na atafika mbali. Lakini aende alikoenda kuombewa Ateba basi. Lakini naona kabisa ni mchezaji mzuri. Ila akifunga goli moja sitaki kesi.
Chuma cha Mjerumani, watu wamekuwa na staajabu performance ya Kibu Dennis kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, haonyeshi maajabu kama katika michuano ya CAF. Nini ambacho unaona kimejificha kwake?
Ambacho naweza nikasema kwa Rastafari, Kufunga ni nafasi, si ndio?
Yes.
Yes, kama amepata nafasi ana score. Kwenye michuano ya CAF anapata nafasi anafunga. Iliwezekana katika mechi za ligi kuu nafasi inakuwa ni finyu zaidi, ambazo ni big chance za kuweza kuscore. Licha kuwa naye kosa kosa zimekuwa ni nyingi, lakini bado simkatii tamaa kusema kwamba ni mchezaji wa kawaida. Hapana. Leo hii Yanga wanatamani kuwa na Kibu Dennis. Yanga Africans hawa wanatamani kuwa na Kibu Dennis. Wewe Kibu Dennis na Musonda wanamchukua nani? Yaani tuulizane leo ukweli. Kibu huyu hapa, Musonda huyu hapa. Wewe unachukua nani? Lazima uondoke na Kibu Dennis mkandaji, kwa sababu hata kama kuna muda takwimu hazimbebi, namna ambavyo upambanaji wake kiwanjani kuifanya timu iweze kupata matokeo chanya, unamwona Kibu kahusika, si ndio? Na hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya Simba kupata watu watatu wenye ubora wa mapambano, sawa? Kibu, Mpanzu, Ateba. Ogopa sana hii dabi ijayo, naisubiri kwa hamu kubwa sana. Mimi ninachowaambia.